Hivi mnatambiana kufanya nini? Halo? Mmefanya nini? Mnatambiana kitu gani? Biblia umeisoma wapi mpaka wapi? Tulioisoma Biblia yote mara mbili mara tatu, tunyoshe mikono juu. Ah, basi mara mbili mara tatu nyingi. Mara mbili, mara moja. Wasipokumbushwa, wasiposukumwa, wasipoonyeshwa, vinapotea. Tunabaki na warokole ambao wanakuja kanisani wasomee Biblia na mchungaji. Mchungaji akisoma waseme amen, warudi. Tuna warokole wanaotaka kuombewa, sio kuomba. Kila kitu wafanyiwe. Yaani mchungaji yeye ndo atafute Mungu milimani, afunge yeye, ateseke yeye. Si tukija hapa aseme njoo nikubariki mwanangu. Unafika barikiwa mwanangu. Amina baba. Hapa ndipo unakuta watu wanaanza kuabudu watu. Kitu ambacho Mungu amekitoa kwa kila Mkristo. Kila Mkristo ana access, ana nafasi na uwezo wa kupafikia patakatifu patakatifu. Ana nafasi na vipawa vitokavyo kwa Roho Mtakatifu ni vya kila Mkristo. Kila Mkristo ana nafasi ya karama na vipawa vyote. Lakini wale wenye bidii ya kutafuta sasa ndio wanarudi hapo wanasema njooni tuwaombee. Mnakuja baba katika nimeombewa. Kwa mnakuja tunaendaga kuombewa. Wangapi mmekuja kuombewa? Halo. Nafasi ni yako Mkristo. Nafasi ni yako. Dunia inakusubiri. Na kusudi la kanisa ni Mkristo aje kanisani, atiwe nguvu, aonywe, afundishwe, aimarike. Baada ya kuimarika atoke nje akamwakilishe Kristo mitaani, akamfunue Kristo mitaani, watu waponywe mitaani. Ishara, miujiza na maajabu sawa zinafanyika kanisani, lakini specifically ni kwa wasioamini ili waamini. Ndio maana ukienda kuhubiri mkutano wa nje kuna ishara nyingi, ukija ndani zinakuaga chache. Kwa sababu gani? Huku tayari wameamini, kule wanahitaji kuziona sana. Mnaweza mkakaa sasa, mbona hatuoni watu wanapona? Nendeni nje, kaombeni watu, kawekeni mikono wagonjwa huko nje. Atoka humu, nenda kaombee wagonjwa hospitali, kama usikii nimepona. Halo, unanisikia? Visipofundishwa vinafanyaje? Vinapotea. Vinapotea. Vinaisha. Tunabaki tupo tu hapa tunaangaliana. Ngoja nikwambie, hapo nyuma miujiza yote, ishara na ajabu, watu walikuwa wanachukulia kawaida tu, vinatokea. Baadaye vikaanza kuisha vile vingine, ikabakia moja. Na hii moja iliyobakia naona inaendelea kupungua. Hii moja iliyobaki ilikuwa ni kulipuka mapepo. Mapepo kulipuka. Halo? Halo? Mapepo kulipuka. Ilikuwa sawa, miujiza ina take place, lakini mkutano ukifanyika pepo zisilipuke, contentment, watu hawaridhiki, wanaona kama nguvu za Mungu hazipo. Kwa hiyo namna pekee ilikuwa imebaki ni pepo kulipuka. Pepo zikilipuka wanajisikia kama Mungu alikuwepo. Na mchungaji ili wamuone kama ni genuine kidogo na nguvu za Mungu zipo, ni pepo. Sasa hivi tunakwenda na pepo hazilipuki. Wanakusanyika, wanamaliza, pepo mnaanza kwanza labda mapepo yameisha. Mapepo yameisha. Majini yamepotea. Hayapo. Mtu anatakiwa ashtuke. Kwa nini vipofu hawaoni tena? Kwa nini viwete hawatembei tena? Na mapepo yamepungua. Sasa ndio yale kakilipuka kapepo kamoja, kamera zote tunarekodi kanisani kwetu na pepo zinatoka. Tunasimamia kwa kamuujiza kamoja, tutakaposti miaka mitatu. Na kila akisimama mhubiri anasema nilipokuwa Singida. Sawa, tumesikiliza ulipokuwa Singida. Leo Mungu anafanya nini? Hapa ulipo huko Nyegezi, Mungu anafanya nini Nyegezi? Mungu anafanya nini Mkolani? Tumeshasikia ulipokuwa wapi. Halo, Bwana asifiwe. Msisitizo ni mtembeo wa nguvu za Mungu, ni mtembeo na mtembeo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini. Mwamini una Roho Mtakatifu na amekuwekea Roho wake ndani yako kama amana, tunasema muhuri.
Muhuri wa kwamba wewe ni miliki ya Mungu ni kwamba una Roho Mtakatifu. Hiyo Roho Mtakatifu ndani yako ni ishara ya kwamba wewe ni wa ufalme wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu, Mungu ana wewe ndani yako. Na hapa ndipo ambapo unasimama ukiwa na makusudio mema. Makusudio mema ya nini? Makusudio mema ya ufalme wa Mungu, makusudio mema kwa ajili ya Injili. Unawafikia watu kwa ile Injili ya kweli ambayo haina mambo mengine mengine isipokuwa yule Kristo aliyesulubiwa, akafa, akafufuka, afanyike dhabihu kwa ajili ya watu, watu wa kabila zote watakaomwamini wafanyike wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Wewe ni halisi mwili, lakini tunda la Roho linapokuwepo ndani yako linazaliwa na Roho Mtakatifu. Hapa ndipo unampata mtu wa mwili ana tabia ya rohoni. Kwa sababu gani? Amezaliwa mara ya pili, kapewa roho mpya, ana Roho Mtakatifu ndani yake. Ninaendelea kusisitiza, kila aliyeamini Kristo Yesu ana Roho Mtakatifu. Kuanza kuviona vinavyozaliwa na Roho Mtakatifu kama kunena kwa lugha, ishara, miujiza na maajabu, neno la maarifa, neno la hekima, ni namna wewe mwenyewe unatembea na huyu Roho, vinaanza kuzaliwa kutoka ndani yako kwenda nje. Tusipoweka msisitizo vinapotea, na tutakuwa na kanisa ambalo hawajui hata kama kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima. Yeye mwenyewe anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawajuza yajayo. Leo tunapigwa surprise, walokole wanapigwa surprise, wasio na Yesu wanapigwa surprise, wote wanashangaa limekuwaje jambo hili? Halo, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Una majibu katika Kristo Yesu. Tuna majibu katika Kristo Yesu. Tuihubiri Injili. Kuna vitu vingi vya kuongelea, lakini tu stick kwenye neno la Mungu. Mmesikia wapendwa? Let's stick to the word. Tubaki kwenye neno. Tubaki kwenye neno la Mungu. Kwa sababu hapo ndipo kuna kila uponyaji, kuna kila kitu. Kama una Roho Mtakatifu sema amen. Kama umejazwa Roho wa Mungu sema amen. Kama wewe ni mwamini sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu anataka kukutumia wewe kumponya jirani, na wewe hujawahi kuwekea mikono mtu yoyote aliye mgonjwa. Ukikutana na mgonjwa unamuogopa, na Mungu anakutazamia wewe. Wewe ufanyeje? Uweke mikono juu ya yule mgonjwa apate afya, na wewe hujawahi kufanya hivyo. Uko busy na vitu vingine ambavyo hujaitiwa, ulivyoitiwa uvifanyi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, na mahali walipokuwa wamekaa pakatikiswa, wote wakajaa. Walipokutana wakakaa wakaliitia jina la Bwana wote. EAGT Mkolani, haleluya. Watu waseme hivi, hujajazwa? Aseme ndio. Unanena kwa lugha? Hapana, sineni. Hauneni eh. Lipo kanisa, twende nikupeleke. Ukikanyaga pale, ukiweka miguu yako pale, nini kitatokea? Utajazwa. Iwepo mahali Mwanza ambapo watu watasema hivi, unataka kujaa, unataka kunena, twende nikupeleke. Lile kanisa hata kama we ni jiwe, ukifika pale lazima inyeshe. EAGT Mkolani, EAGT Mkolani, unataka kupona, lipo kanisa na lijua liko Mwanza. Tutasafiri, tutakupeleka. Ukifika pale utajazwa. Hiyo sio kazi ya mchungaji wa mahali, hiyo ni kazi ya kila mshirika. Maana yake pale wote ni moto, pale wote ni wana maombi, pale wote wamejawa Roho, pale wote wameruhusu mtembeo wa Roho wa Mungu uwe halisi. Ndio mahali ya namna hiyo. Leo hapa wakianza kuwaza, nasikilizaga huwa nacheka mpaka nacheka na nacheka tena. Wamekaa wanawaza, tuna kambi la vijana CGM, tunataka mtumishi wa Mungu atakaye kuja kuhubiri somo la Roho Mtakatifu. Sio ahubiri tu, akimaliza kuhubiri watu wajazwe. Mpaka wanasema ye mwe mwe, hawa ni Wakristo. Wamekaa wanajadili.
Mtu akuja kuwajaza roho. Sawa. Kwa hiyo mnasemaje? Huwa wako wawili, kama sio mchungaji Baraka, mchukueni Askofu Ndichaye. Na nyie wengine mnafanya nini? Ni waamini? Mmeamini? Upo hapo? Kwa hiyo basi sasa mkisikia anaitwa, mnasikia anaitwa, anaalikwa kwenye makambi ya vijana. Mwa mnamuuliza, baba unafundisha nini? Atakwambia wameniambia nifundishe Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Walikaa wakasema ili tunene aje fulani. Sasa kama mzee wenu ni wa namna hiyo, nyie mnatakiwa muweje? Halo? Mnatakiwa muweje? Mara ngapi? Mahali hapa pawe moto. Oe. Basi kanisa, haleluya. Yaani mnatengeneza, unazijua ratiba mwehu? Ratiba mwehu ziko hivi. Tutakesha Alhamisi na Ijumaa. Yaani tutakesha Alhamisi, tukiamka tuenda kazini, alafu tunamkesha tena wa Ijumaa. Mpaka inawezekanaje? Inawezekana. Watu wanasukumwa kuomba. Vijana wanashikana wawili watatu bila tangazo la kanisa, wanakesha wenyewe. Leo tuna miamba haijaoa, haijawahi kukesha na inataka kuoa. Aha, akioa huyo tumempoteza. Marafiki ambao wanashikana wawili watatu, let's go to pray, twende tukaombe. Wanne watano, tufanye study ya Biblia. Sita saba, tukashuhudie. Urafiki mwema. Tumemaliza ibada jioni, tunaomba pamoja. Kwa sababu gani? Tunataka mahali hapa pawe moto. Sio kwa sababu ya mchungaji, ni kwa sababu Wakristo walioko mahali hapa ni moto. Amen. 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 Tutaweka mikono juu ya wagonjwa. Hiyo nayo ni story nyingine uliosimuliwa kanisani kwenu. Ulishawahi kuweka mikono au ni hadithi nyingine umesoma leo? Mtaweka mikono juu ya wagonjwa? Mtakula kitu cha kufisha? Au imeandikwa mtakula kitu cha kufisha hakitawadhuru, si ndio? Tuedit au tuache hivyo hivyo? Nikaambiwa hivi, astaghfirullah, sijui nini nini, wakaongea lugha hapo, wakaongea kilugha chao kile wanachoongea, wakatema mate, wakaapia, wakasema leo uimalizi, leo wewe umalizi. Nikajisikia rohoni nimeisha, nikawaza nakufa leo. Nikaenda nikamtafuta mzee wangu, nikaongea naye, nikamwambia nimeambiwa leo siimalizi, wameapa wame. Nikafikiri labda Askofu Ndichaye atatishika, ataniita hapo aniambie, Baba, katika jina la Yesu nakemea roho za mauti. Huyu mzee ananiuliza umeogopa? Nikajiuliza nimeogopa au sijaogopa? Nimeogopa. Nikapiga hesabu, hivi nimeogopa kweli? Nikasema nikisema nimeogopa mimi sio mtumishi wa Mungu. Nikamjibu sijaogopa. Akasema kama hujaogopa basi. Oya, si nipo hai mpaka leo. Na nikiwakutana nao nikiwaambia shikamoo, wanaitikia marahaba shikamoo. Hujaelewa. Amka. Wewe uliyelala usingizini, amka. Sema nami katika jina la Yesu. Hizo ndio katika jina la Yesu za wapendwa. Sema nami katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kwa kumwombea aliyekaa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kifungo kinachonipa uvivu kufanya mambo ya rohoni ninakikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Msisitizo wa kuomba, wa kufunga uumbike kwa upya ndani yangu katika jina la Yesu. Msisitizo wa ibada za katikati ya wiki uumbike upya.
ndani yangu. Ongea kama mwenye afya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunarudisha heshima ya ibada za katikati ya wiki katika jina la Yesu. Wanaotufuata wote wanajua tumezipa umuhimu na tunaziheshimu ibada za katikati ya wiki katika jina la Yesu. Nimepokea msisitizo kwa upya, uvuvio kwa upya, kukesha na kuomba katika jina la Yesu. Iwe ni mikesha ya kutangaziwa, mikesha ya kutengeneza mwenyewe, katika jina la Yesu ninakesha na kuomba katika jina la Yesu. Ninapokea mtembeo wa Roho Mtakatifu, uwezesho wa Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu vinaumbika ndani yangu, viko hai ndani yangu. Mimi ni ishara, mimi ni miujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wanapona kupitia mimi, watu wanapokea injili kupitia mimi. Mapepo hayana nafasi, vifungo havina nafasi, kazi za giza hazina nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimejazwa Roho, ninaye Roho Mtakatifu, ninaye Roho Mtakatifu, na kikombe changu kimefurika, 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 kimefurika. Roho Mtakatifu ndani yangu anaambukiza wengine, wanapokea wengine, wanapokea, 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 wanapokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila elimu isiyo na Mungu, isiyotokana na Mungu, kwa jina la Yesu naiondoa, haina nafasi ndani yangu. Emjiombee, omba kama mwenye afya.